Ametununua kwa damu yake ya thamani. Tulikuwa watumwa wa Ibilisi. Mpendo akatoa damu yake akatununua tuwe watumwa wake. Hawakuwahi kusema hapana. Unaposikia Paulo anasema mimi mtumwa wa, hakuwahi kusema hapana kwa Bwana yeye. Haijalishi inamgharimu kufa, haijalishi inamgharimu kwenda jela, alifanya ambacho Bwana wake anataka afanye. Ndivyo walivyoishi na ndivyo Mungu alivyoonekana kwao. Kilichopunguza Mungu kwetu leo ni kwa sababu tumevua utumwa. Wao walifanya kila anachotaka kifanyike. Halafu walipoita alishuka kama mvua. Hiyo ndio difference ya kanisa la leo na lile la kwanza. Walipomuita, haijalishi wako jela, ilikuwa ina lazima malaika waje wafungue gate watoke. Maana walikuwa wasikiliza, mtumwa huwa ni mtii, mtumwa huwa ni ana hofu ya bwana wake, mtumwa huwa ni mwaminifu. Kwa hiyo unaposikia Paulo anasema mimi mtumwa, maana yake hakuwahi kusema hapana kwa bwana wake Yesu Kristo. Biblia inasema, lakini mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho ni uzima wa milele. Mkisha kuwekwa huru, Warumi 6:22, mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa, unawekwa huru moja, unakuwa mbali na dhambi mbili, tatu, unafanywa mtumwa.
Lakini sasa mkiishwa kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele.
Hapo hakuna sijui mimi ni mwanakwaya kwenye mazoezi sifiki, hiyo haipo, hairuhusiwi, hairuhusiwi. Sijui mimi ni mshirika wa pale Shalom Center, alafu siku ya ibada, mna ibada katikati ya wiki lini? Jumatano na Ijumaa. Jumatano tutakuwa hivi tulivyo. Mwambie jirani yako, mwambie tunavyokufahamu, mwambie jirani yako, mwambie tunavyokufahamu, Jumatano hautakuwepo. Si mnamfahamu jamani? Mwambie tunakufahamu bwana. Ijumaa hautakuwepo wewe. Waliosamehewa dhambi zao, walioponywa magonjwa, wanaoandaliwa mji, wanaoandaliwa mbingu na Mungu wao, hawawezi kumwabudu Mungu wao mara tatu. Wameshinda. Mahali ambako watu wanakwenda mara 35, wewe Mungu anataka uende mara tatu. Unashindwa. Mwambie jirani yako, mwambie una matatizo wewe. Kwa sababu si mwenzako anaweza mara 35, wewe mara tatu unashindwaje? Wengine kama sio wokovu tusingekuwepo. Kweli si kweli? Siku zetu zimeongezwa kwa sababu ya kuokoka. Wakati naokoka Dar es Salaam nilikuwa na ndugu zangu, tulikuwa 7. Mwaka 86 nimeokoka mimi. Tulikuwa 7. Leo wenzangu 6 hawapo.
Sita hawapo. Mimi nipo kwa sababu kuokoka kunaongeza siku za mtu. Alafu unasema sina muda wa kumwabudu Jumatano. Una sababu. Unajiona una sababu. Tukisimama mbele za Mungu, sikiliza nikwambie kitu. Atakapoita Bwana Yesu, wale walionitumikia wakaniabudu kwa uaminifu wakiwa duniani, wale mashujaa wangu wapite mbele. Utamwona Paulo anapita mbele. Utaona Yohana yule aliyetupwa kwenye kisiwa cha Patmo anapita mbele. Utamwona Stefano anapita mbele. Utamwona Ayubu alikuwa anaenda kwenye ibada ameoza kabisa, alikuwa ameoza kabisa, ananuka kabisa, anatembea hivi kwenda kwenye ibada. Mahali unapotumia dakika 5, Ayubu alikuwa anatumia masaa kufika. Anaenda kumwabudu Mungu, huko anaumwa majipu mwili mzima. Watakapoita mashujaa wa Mungu, utaliona li Ayubu linatoka. Muulize jirani yako, hivi na wewe utatoka? Hebu jipime. Hebu jipime, alafu jihukumu mwenyewe, alafu jijibu mwenyewe. Utatoka. Kuja kwenye ibada ni mgogoro. Mungu amekuwekea malaika wanakulinda usiku na mchana. Angesha kumaliza sasa. Maadui zako wangesha kumaliza. Wanatuma majini kila siku hayakuoni kwa sababu umefunikwa. Lakini kumwabudu imekuwa mgogoro. Yesu yule ambaye ni Mungu, ili ayatende mapenzi ya Baba yake, akaona nikikaa na uungu, nikikaa na umaarufu wangu, nikikaa na hivi vyote sitaweza kuyatimiza, kwa sababu ilitakiwa akubali kutemewa mate, akubali kutukanwa na watu aliowaumba mwenyewe, akubali kupigwa viboko, akubali kuburuzwa, akubali kupelekwa msalabani, akubali kuwekwa taji ya miiba na watu aliowaumba mwenyewe. Alipopiga mahesabu akaona sitayaweza, ila nivue uungu nivae utumwa. Mtumwa hawezi kukataa. Kwa hiyo waliposema sasa unapigwa mjeledi, akakinga, maana alikuwa mtumwa. Walipotemea mate akakubali, akanyamaza, maana mtumwa halalamikagi. Mwambie jirani yako, acha kulalamika, wewe ni mtumwa wa Bwana. Na anatuandikia katika Mathayo, anasema jitieni nia yangu mjifunze kwangu. Yeye aliacha yote akatoa namna ya mtumwa. Sikiliza, huwezi kumpendeza Mungu mpaka utakapojitambua kuwa wewe ni mtumwa wake. Basi utafanya mambo mengi ambayo yanakushinda. Yaani kanisa la kwanza walipokuwa kama hivi, wale walikuwaga wengi, ndugu zangu. Kanisa la kwanza walikuwaga wengi. Usione leo sisi tulivyo. Si unajua kwenye Biblia walihubiri siku moja wakaokoka watu wangapi? 3,000. Walipohubiri tena wakaokoka watu wangapi? 5,000. Hebu fikiri, hilo kanisa lilikuwa na jumla ya watu wangapi? Walikuwa kama mchanga. Lakini wakisema kesho tunafunga, hakuna aliyekuwa anapuuza, maana ni watumwa. Wakisema ni wiki ya kufunga na kuomba, hakuna aliyekuwa anakosa. Kanisa la leo lina makunyanzi mengi. Mungu anataka turudi pale lilipokuwa. Walisimama kama watumwa. Biblia inasema hivi, Mungu huogopwa sana barazani pa watakatifu. Zaburi 87 mstari wa Zaburi 89 mstari wa 7. Zaburi 89 mstari wa 7. Mungu huogopwa sana barazani pa watakatifu, ni wa kuhofiwa kuliko wote wanaomzunguka. Maana ya huo mstari ni hivi. Huyo mtu anasema hivi, Ukifika kwenye kundi la watakatifu, kitu ambacho utakikuta, Mungu anaogopwa, anahofiwa. Ndio maana ya mstari. Nasema ukikuta kwenye kundi, ukitaka kujua hawa ni watakatifu wa Mungu, usipate shida. Chunguza vitu viwili. Maana kwenye kusanyiko la watakatifu huwa kuna vitu viwili. Mungu anaogopwa na Mungu anahofiwa. Leo hofu ya Mungu iko wapi? Hofu ya Mungu kwa watu wa Mungu iko wapi? Ambao wana uwezo wa kusema leo siendi kwenye ibada. Watu wa Mungu wana uwezo wa kusema leo ni siku ya ibada, siendi, nina shughuli zangu, niko busy. Mwambie jirani yako, uko busy mwenzetu eti eh? Kumwogopa Mungu kuko wapi? Hatumuoni Mungu kama walivyomuona kwa sababu hatufanyi kama walivyofanya. Hiyo ndio tofauti. Hiyo ndio tofauti. Hiyo ndio tofauti. Hajabadilika. Na wale hawakuwa tofauti na sisi, ila walivyomheshimu, walivyomuhofu, walivyomuogopa, leo kwetu hicho kitu hakipo, kimempunguza Mungu kweli. Tunaishi nyakati za mwisho. Hatujui Yesu atakuja lini, lakini tunajua amekaribia. Tengeneza mambo mengine, achana na mambo mengine ambayo unajua kwa kweli haya yampendezi, yanaweza akanikosesha. Achana nayo, wewe ni mtumwa wake.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.